Wewe Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, sisi tunakuuliza kama Wakenya, hii ni akili gani wewe unatumia bwana? Wewe Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, hii ni akili gani unatumia mbaya? Unaenda unahire goons, unaenda unahire goons, alafu unaanza kumharibia Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto na Mheshimiwa Johnson Sakaja, gavana wa Nairobi. Wewe kama akili yako hiyo ni sewage imejaa huko ndani. Alafu unaanza kutuambia eti Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na Sakaja ndio wamehusika na hiyo mambo ya goons. Mtu kama wamehire goons, wanakuja direct mpaka kwako wanakugonga, haukugongwa. Wewe unaenda unahire goons unakuja nao, halafu uanze kudanganya Wakenya. Wewe kiongozi mzima, wewe nakuambia wewe Rigathi Gachagua, ndio maana Wakenya waliamua uimpeachiwe uende nyumbani, uende ukalime waru, ukalime na cabbage. Cleophas Malala huyu unatembea na yeye, Cleophas Malala huyu unatembea na yeye alipewa kazi katika katibu mkuu wa chama cha UDA, kazi ikamshinda, ndio unatembea na yeye. Na wewe pia ukaimpeachiwa, na wewe pia ukaimpeachiwa, uende Mathira kwenda kulima waru, uende ulime cabbage, uletee watu wa Nairobi wakuje kura, kwa sababu iko njaa mingi hapa Nairobi, lakini hiyo huoni. Na tunaambia Mheshimiwa Rais, tunaambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, hii makanisa yote ya IPCA, hiyo makanisa yote ifungwe Kenya nzima. Wanajidanganya ati ni neno la Mungu wanahubiri, kumbe ni pesa wanataka. Ndio maana huyu mjamaa anaenda kupitia huko mlango wa nyuma kwenda kudanganya wahubiri, kumbe ni siasa ako naye. Kwa hivyo Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi tulikuambia usilalie masikio, lala jicho moja, wacha jicho ingine. Huyu mjamaa ameanza mambo ya ukumbavu. Huyu Rigathi Gachagua ameanza mambo ya ukumbavu na kuna upuzi mwingi sana. Huyu mjamaa anaitwa Rigathi Gachagua. Cleophas Malala hata wewe pia, Cleophas Malala hata wewe pia uko na ukumbavu sana. Hiyo kichwa yako sewage ndio imejaa ndani. Ulipewa kazi katibu mkuu wa chama cha UDA, kazi ikakushinda. Alafu saa hii ndio mmeanza kupita kwa makanisa kwenda kudanganya waumini. Nyinyi ni watu ovyo. Rigathi Gachagua, mimi nakuambia wewe ni ovyo kabisa. Cleophas Malala nakuambia wewe ni ovyo. Na mumejichimbia kaburi, nakuambia mumejichimbia kaburi, mumedanganya Wakenya, mumejichimbia kaburi, na nyinyi wenyewe ndio mtaingia. Siku ya goons itafika. Siku ya goons nakuambia Rigathi Gachagua itafika, na tutaona vile utapenya. Kwa maana wewe ni mzee mzima ambaye hauna akili. Hiyo kichwa yako umejaza sewage na mavi ya udongo pamoja na mavi ya punda. Wewe Rigathi Gachagua, wewe bloody kumbavu wewe. Hakuna haja unaanza kudanganya Wakenya ati serikali imehire goons, ati wanakuja kudisturb wewe, kumbe hao watu wewe ndio umenunua, umeleta huko. Nakuambia Rigathi Gachagua, wewe bloody kumbavu wewe. Hauna adabu hata kidogo, hauna adabu hata kidogo. Hamwezi kuheshimu Wakenya. Mnataka nchi yetu iende kwa mchanga. Hiyo ndio furaha yenu, bloody kumbavu nyinyi. Cleophas Malala, mimi nakuambia, Cleophas Malala, mimi nakuambia, wewe Rigathi Gachagua, mimi nakuambia bloody kumbavu nyinyi. Mnataka nchi yetu iende kwa mchanga, hiyo ndio raha yenu. Ile watu ulikuwa unaua ukiwa DO huko Molo, ndio unataka kutuletea. Wewe bwana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe bwana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hiyo mambo ya ukumbavu uko naye wewe lazima utawacha. Hiyo mambo ya upuzi uko naye wewe lazima utawacha. Huwezi anza kudanganya Wakenya ati rais, ati serikali imehire goons wamekuja kudisturb wewe mahali ulikuwa kwa mkutano. Mimi nakuambia bloody kumbavu wewe. Uende huko Mathira, uende ukalime waru. Uende huko Mathira, uende ukalime cabbage. Wewe Cleophas Malala na wewe mimi nakuambia bloody kumbavu wewe. Mnakuanga na mambo ya upuzi sana, mnataka kuleta vita katika nchi yetu, na sisi tuangalie. Kwa hivyo tunaambia waziri wa internal, Mheshimiwa Bwana Murkomen, uchukulia watu hatua, wawekwe ndani, wakae huko. Hatutaki kuona watu watumbavu kama hawa. Wewe Rigathi Gachagua, mimi nakuambia wewe ni kumbavu. Rigathi Gachagua, mimi nakuambia wewe kumbavu. Rigathi Gachagua, nakuambia wewe kumbavu. Cleophas Malala, mimi nakuambia wewe kumbavu. Bloody kumbavu nyinyi.